Sekta ya utalii humu nchini inatarajiwa kuimarika zaidi baada ya shirika la Skal International leo kutia mkataba baina ya wanachama wake Skal Kenya na Skal Club kutoka taifa la Ghana kama njia mojawapo ya kujenga uhusiano mwema na kuboresha sekta ya utalii baina ya mataifa hayo mawili. Katika kongamano la washikadau wa sekta ya utalii kutoka mataifa hayo mawili lililofanyika jijini Accra mjini Ghana, rais wa shirika hilo la Skal International humu nchini Juliet Cavalli ameeleza kuwa mkataba huu wa makubaliano utaendelea kujenga uhusiano mwema kwa kuwapa mafunzo vijana kutoka mataifa hayo mawili kuhusu sekta ya utalii pamoja na kupata nafasi ya kufanya kazi katika sekta muhimu tofauti za kitalii na kuongeza ujuzi.
This means collaboration between Ghana and Kenya in all sectors of tourism, travel, hospitality, hotels, and very important for our youth because we are planning to have some educational programs that we can invite students from Ghana and the same way from students from Kenya to Ghana. With this memorandum of understanding, we are going to be collaborating so that we can open our countries to each other. I've been in the travel and tourism business for a number of years, and it is time for Africans to travel within Africa. There was a time when visa was a problem. Our governments have made it much easier for us. It's easy for us to travel to our own countries. So it's a great occasion. I congratulate Skal Club of Accra, President Stella, and President Mehboob, Skal Club Kenya, and our international president, Burchin, who has also been part of this whole occasion.
Aidha, rais wa kamati ya kitaifa humu nchini ya shirika la Skal, Mehboob Harunani, amepongeza hatua hiyo ya mataifa haya mawili kutia mkataba kwani utaendeleza kulikuza jina la Kenya.
This memorandum of understanding is going to go a long way in helping travel and tourism between the two countries. And we as Skal, we thought we should start going the way forward with this. And this is one of the many MOUs we'll try to sign with our various Skal clubs, so has to help tourism grow. As you know, we have gone through a very rough time, not only in Kenya, globally, in the travel and tourism and hospitality industry. So we need to revive, and this is one of the ways we are going to revive it, by having our partners to market us as well as we market them.
Skal ni shirika lililoanzishwa tangu kwa 1934 na malengo ya kuleta pamoja mashirika ya kimataifa yanayojihusisha na masuala ya kitalii, na hadi kufikia sasa limesajili zaidi ya wanachama 10,000. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka katikati mwa jiji la Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi.